So Emily Mills na mwamba kuitwa Luke Edmonds wapo kwenye wakati mzuri zaidi wa mapenzi yao, na kama kuna namna wawili hawa wangeweza kutufukuza sisi wakabaki wao tu dunia hii, basi wangeitia loki kila mahala ili wajiachie, wafurahie, ubali waingie, wajilie, wajifaidie wao tu usiku na mchana. Maisha ya Luke hayakuwa ya level hiyo kihivyo, alikuwa anajitafuta mwamba and still akawa hajajipata, na bibi Emily aliapa kuwa atakuwa hapa shoulder to shoulder hadi pale ambapo mambo atakaburuda kwa mwamba. Sasa hawa wawili walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi moja bana, lakini kutokana na sheria kali za ofisi yao kutoruhusu wafanyakazi kudate wala kujihusisha kivyovyote vile na tamanizi lolote la kimapenzi kati yao, hii ikawa imepelekea wawili hawa kuufanya uhusiano wao kuwa siri kinoma. Usiku shughuli inaendelea kama kawaida wakiwa magetoni, lakini wakiamka na wakitoka kuelekea kazini, kila mmoja na kula njia yake, na wakifika kwa jengo la ofisi kama hawajuani hivi, na wakiingia ofisini kabisa kama kawaida wanabunda, na kila mtu anafanya shughuli zake, maisha yanaenda. Tamanio la Luke siku zote limekuwa siku moja kuwa impress waajili wake ili wamwamini na ukoto pia liweze kuongezeka ili maisha yawe harmonized kimtindo fulani. Sasa siku moja kazini kwao kuna msala ukawa umetokea na moja mabosi wao akawa amezinguana na wenzie na akawa ameleta noma kinoma. Mixer pia kutolewa na maskari, unajua zile, na hawa pia ofisini kiumbea ombea akawa anautazama huu msala. Sasa msala ule ukawa umeisha, lakini bado ukawa wanaweka vitu sawa kwa sababu uharibifu ulikuwa umetokea pale ofisini. Sasa usiku wake wakiwa wamelala, mara simu ya bibie inaita, ni nani usiku huu asikate mudi yao, wamejipumzisha. Kucheki kumbe ni moja ya viongozi na mabosi wao pia ofisini, akawa anampigia simu bibie Emily na akamtaka pia aende mahala akaonane usiku huu, kuna jambo wataka kuzungumza. Sasa ni usiku ujue, Luke pia anasikia kila kitu na kama mind pia, lakini kumbuka mahusiano yao hawa wawili ni asiri, so hawezi kufanya jambo lolote wala kuzuia. Na boss pia alipiga simu muda ule akiamini kwamba Emily yuko mwenyewe magetoni, lakini kumbe yuko na mwamba na inabidi atoke na hakuna cha kufanyika. So ndo hivyo, usiku wa manane bibie huyo kwa barabara anaenda kumsikiliza bosi wake, na ndo hivyo bibie akawa amefika, akajivuta kujisogeza mahala waliopanga kuonana na bosi wake, lakini alipoingia ndani pia mandhari ambayo alikuwa yamo mule ndani, bibie akajiwazia kuna uzima kweli huku unapoenda. Lakini ndo hivyo, bosi kapiga simu na bosi anuniwi, ikabidi ajisogeze sogeze kwenda kuonana naye. Haya, hatua mbili tatu, chuma hiki hapa, na ni kama kinamngoja kwa hamu ile kwamba hebu sogea sogea bibie. Sasa ili tusiharibu uondo, sasa kinahadithia basi kiliendelea hapa, ngoja nipeleke mbele kidogo. Haya, bibie huyu hapa akarudi nyumbani. Nini kimejiri kule wote hatujui, lakini tembea yake, mwendo wake, sura yake, namna yake ni kama kuna kitu hakikuwa sawa kichwani mwake, moyo wake unajua na namuuma, lakini kama vile alisema tu iwe mwake. Mwamba alikuwa macho muda wote na usingizi ulikuwa umekata, anasubiri bibie arudi amueleze nini huko kimeendelea. Sasa bibie kusema ni kama akawa anajivuta, ukimtazama na waza nini kimemkuta. Mwamba ikamduaza, ubosi maungoni kamfika, kamshika, lakini bibie akakataa katakata kuwa haikuwa hivyo. Emily anamwelekeza mwamba kuwa ni kweli bosi wake alimuita, lakini ilikuwa ni kudiscuss mambo ya kiofisi tu, na alichojaribu kuongea naye ni namna ambavyo ofisi anataka kumrepress yule bosi wao ambaye alifukuzwa kazi, na ofisi pia ikawa haitaki kwenda mbali kumchukua mtu mpya, ikawa anataka kumappoint na kumpromote pia mtu amule ule ndani. Na ndo hapo pia mwamba akasema, si ndio vile uliniambia kwamba bosi anataka kunipandisha cheo mimi, hebu niambie tena imekuwaje? Lakini bila kutegemea, Emily anasema hapana, bosi amempatia yeye hiyo nafasi kuwa PM, yani yeye Emily ndo kapandishwa cheo na bosi usiku ule ba, na kuanzia kesho tu huyu bibi anaenda kutambulishwa mbele ya wafanyakazi kuwa amekuwa PM. Sijui kama unanielewa. Kumbuka muda wote Luke alikuwa anaamini yeye ndo angepandishwa cheo kile, na aliyemletea habari hizi alikuwa ni huyu huyu Emily, kwamba alisikia kwamba Luke ndiye ambaye atapandishwa cheo pale ofisini, lakini bibi anamwambia yeye Emily ndo kapandishwa cheo, alafu usiku, alafu baa, alafu alitoka, alafu na bosi ujue. Ndo hivyo, kwa shingo upande mwamba kamuhagi na kumpongeza tu bibie kwamba yote fresh, kikubwa kete bado iko mikononi mwao. Lakini deep down huyu mwamba ukimtazama kuna kitu kama kilikuwa kinamfikirisha na kuumiza hivi. Ni nini Emily kampa bosi usiku ule hadi kupewa yeye ile nafasi ambayo yeye ilibidi apewe na alikuwa anaipambania siku zote? So ndo hivyo, asubuhi kumekucha, lakini wawili hawa wakawa wasalimiani kabisa bablae. Moyo wa Luke ni kama ulianza kumeguka kiasi fulani kuona mke wake apandishwa cheo mbele ya macho yake akitazama. Na ndo hivyo pia akawa amefika ofisini, bibie ndo hivyo akawa boss, all eyes on her kwa ofisi. Na ndo pia akawa amekabidhiwa ofisi mpya. Upande wa pili pia mwamba yuko pale pale mwaya kwenye desk lake la wakata roho kazini akiwa anabangaiza, huku bibie pia akiumia, lakini hana cha kufanya kwa sababu anajua pia mwamba anaumia, lakini cheo Angukia yeye. Kazini kukawa kuchungu kabisa kwa Mwamba, na hasa kumwona mpenzi wake akiwa karibu na mabosi wengine. Akili ya Mwamba ikazidi vurugika na kujiuliza pia nini kinaendelea. Ni kupandishwa cheo kwa kawaida au kuna jinsi ambavyo bibi alifanya kitu siku ule kwa bosi hadi kupandishwa cheo? Yote akawa ni mawazo kwa Mwamba, lakini hakuwa na cha kufanya, ilibidi tu kazi ziendelee. Lakini kibaya zaidi sasa kwa bibie ndo hivyo, akawa anampangia kazi Mwamba za kufanya, kwa sababu kivyeo bibie alikuwa juu, Mwamba alikuwa chini. Lakini bibie hakuwa amechukulia serious kivile, lakini Mwamba ndo hivyo akaona da, yani ina ukishakuwa bosi wangu, lakini ndo hivyo hakuwa na cha kufanya, ibidi kazi ziweze kuendelea. Sasa hii pia ikawa imeathiri hata mambo yao pia ya kimapenzi. Hata akirudi home bibi akawa anafanya mitego yote kila namna ili kumtamanisha roho Mwamba, lakini mapenzi akawa sio yale tena kati yao. Mwamba kuna jinsi ambavyo akawa amepoteza interest na mpenzi wake, na hakuna namna angeweza kusimamisha au kusimisha huo mkufu. Akawa Mwamba tu anamwangalia bibi, hata akitoa viwalo, akimsogelea, akimkumbatia, akikalia. Yote haya Mwamba akawa kama haelewi ama hana interest ya kimapenzi kwa huyu mwanamke. Hii hali kiukweli bibi ilikuwa inamuumiza zaidi kuona mwanaume ampendaye anamgeuzia mgongo hii leo kitandani. Lakini ndio hivyo, hakuwa na cha kufanya. Na asubuhi kama kawaida mna story kati yao, ni kama geto la wana hivi. Maisha kama yamebadilika sana kwa kiasi kikubwa kati yao. So ndo hivyo, bibi akawa anaalikwa na viongozi kwenye mitoko ya usiku na akawa hawezi kugoma. Kumbuka mapenzi ya wawili yalikuwa ni asiri, mabosi hawajui kama hawa na date. So mabosi wakawa wanamchukua kwenye mitoko ya usiku bibie, na bibie inabidi amwache mumewe ndani peke yake, na akawa anatoka na viongozi anakula bata, na akirudi home chaka aliamelewa, kitu ambacho akawa kimezidi kutingisha kapo hii, kwa sababu Mwamba hakuwa anavutiwa na hii safari, mitoko, kulewa kwa mwanamke wake na wale mabosi, wakati muda huu ilibidi wao wawe pamoja. Sasa kuna kitu kitakuja kutokea ambacho kitabadili kila kitu kuhusu mustakabali mzima wa mapenzi yao. Kumbuka hao waliishi wakiamini kuna siku Luke atatoboa kimaisha kisha muoe huyu bibie na waanze maisha yao, lakini bibie ndo kaanza kutoboa, kitu ambacho Mwamba hakuwa anatamani akione. Mwamba alitamani yeye aanze kutoboa kabla mwanamke wake, mwanamke wake aanza kutoboa kabla yake, na anashuhudia mateso akishuhudia mbele ya macho yake, na ikawa inamtia stress kinoma. Sasa kuna kitu ambacho kitakuja kutokea ambacho kitafanya hii movie kuwa kali zaidi, kwa sababu migogoro pia ikawa inazidi, na mbaya Luke pia akawa ametishia kutoka kwenda kazini kuachana mabosi kuhusu uhusiano wao ambao hawa wawili walifanya kuwasili, na kama jamaa atasema uhusiano wao, kumbuka kwamba kazi watu wanafukuzwa kwa sababu ofisi yao sheria ni kwamba wafanyakazi hawakuwa wanapaswa kudate, lakini Mwamba akasema mimi naenda kusema kwa mabosi ushushwe cheo ili tuwe pamoja, kitu ambacho mwanamke wake pia hakuwa anakubali. So wakawa hapo kwenye ugomvi mkubwa kiloma mbaya. Pia hata simu zikiita, wazazi wao wanakuja pia town kuweza kufanya sherehe ya engagement ambao wawili waliofanya, na wazazi kijijini ama nyumbani hawajui kama hawa wawili, huku town wana ugomvi kuhusu kazi zao. Sasa hapa ndipo ambapo popcorn zinahitajika zaidi kuweza kushuhudia nini ambacho kitatokea.